Mungu ni Mungu ambaye, au Mungu ni Mungu anayetukubali hivi hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatukubali kama tulivyo, kwa jinsi tulivyo, namna tulivyo, kama jinsi unavyojiona, jinsi ulivyo, Mungu anakukubali hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Andiko letu la msingi tutaanza katika Warumi sura ile ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatukubali. Haijalishi kwamba nini kinatokea, haijalishi kwamba watu wanasema nini, lakini tunajua neno moja ya kwamba Mungu wetu anatukubali. Sema amina. Basi nikaribishe yule ambaye atasomea. Karibu mtu wa Mungu.
Warumi 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa maana Mungu amemkubali. Mtume Paulo anawaandikia Warumi. Sasa unaona hapa kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu mmoja ambaye yeye ni dhaifu wa imani, lakini kuna mwingine anaonekana ni mwenye nguvu. Lakini Mtume Paulo anasema kwamba yule aliye dhaifu wa imani asihukumiwe kwa sababu ya udhaifu wake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anamkubali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona kitu fulani hapo. Anasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Mtu anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Kuna mtu ana imani kwenye masuala ya kula, kuna mtu ana imani anakula vyote ambavyo ni vyema. Usije ukala vyote ukaenda kula na visivyoliwa. Bwana asifiwe sana. Ukasema tulisema ule vyote. Vilivyo vyema. Kwa hiyo anajaribu Mtume Paulo anataka kuonyesha kwamba kila mtu ni wa thamani machoni pa Bwana. Kila mtu ana thamani yake mbele za Mungu. Kwa hiyo udhaifu alionao sio sababu ya kumtenga. Anasema huyo mkaribisheni. Kama anakula mboga ni sawa. Kama wewe unakula nyama na zile nyingine ambazo wengine wanazikataa, sawa, hakuna tatizo. Bwana asifiwe sana. Maana sikia kuna nyama moja ilikosekana mezani, yule kiongozi wa dini akailaani. Akasema nyama hii watu wa dini yangu wasiile tena. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anasema ingekuja kwanza kabla ya hizo nyingine. Kwa hiyo hatuwezi kumhukumu mtu ambaye kama wewe hauli hichi sawa. Mbona unaona kwa mfano kama Wachina. So unasikia Wachina wanakula makonokono. Wewe konokono ukiliona linavyoteleza wewe unaliogopa na unalikimbia. Mchina akiliona ameona kitu cha maana kuliko vitu vingine vyote. Analichukua vizuri, analiingiza kwenye maji ya moto, mtelezo wote unaondoka, inakatwa katwa. Hata wewe mwenyewe ukikuta mezani utajua kama ni konokono. Ndio hivyo, yeye ana imani ya kula hivyo, sisi hatuna. Bwana asifiwe sana. Sasa tukikutana na Mchina wa hivyo aliokoka anakula konokono, hatuwezi kumhukumu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anamkubali. Bwana asifiwe. Nataka ujenge jambo, nataka uweke kitu fulani. Umkubali mtu. Uwakubali watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hii huwezi jua kwamba kesho atakusaidia wapi. Ni nani angejua kama Yusufu angekuja kuwasaidia ndugu zake kwenye njaa kama ile? Nani angejua? Maana walimkataa. Walimuona kwamba ni mtu dhaifu kwa sababu ya yale maono ambayo alikuwa anawaeleza. Wakamchukia. Na kwa sababu waliona kwamba baba yao anampenda pengine kuliko wao, ndio akaona kwamba huyu si anajifanya kwamba yeye ni mtu wa karibu sana na baba, anapendwa pendwa, tutamfanya tunachojua kumfanya. Wakamfanya walichoweza kumfanya. Lakini Yusufu akaenda hivyo hivyo tu. Na Biblia inaonyesha mwisho wa Yusufu, jinsi ambavyo Yusufu aliwasaidia ndugu zake.
Bwana asifiwe sana. Hata wao wenyewe hawakujua kama Yusufu anaweza kuja kuwasaidia hivyo. Na wakafika mahali wakatunga jambo ambalo ni la uongo. Hebu sema jambo la uongo. Wakaenda kumwambia Yusufu eti baba amesema hivi, uangalie usije ukatutenda mabaya. Kwa sababu wanakumbuka mambo ambayo walimfanyia, wakafikiri kwamba atawalipa kisasi. Bwana asifiwe sana. Kuna ndugu zangu walinikataa mimi hapo, wakanifukuza nyumbani. Alafu siku zimeenda, wakaja wakahitaji tena msaada wangu. Si waliniona mimi dhaifu? Wakaja wakahitaji tena msaada wangu. Wao wameshasahau, ila mimi nakumbuka. Bwana asifiwe sana. Sijasahau mimi. Kwa hiyo wakaniambia sasa tunaomba utupeleke Arusha. Kwanza wewe tunajua unywi pombe, utatuendesha vizuri. Ni kweli. Na mimi nikawapeleka Arusha, tumerudi usiku wa manane. Sasa ningekuwa na walipa kisasi ningewashushia mto kikavu. Lakini sasa najua tu kwamba Mungu anawakubali. Bwana asifiwe sana. Najua Mungu anawakubali. Maana mimi ningeendesha ile gari nikifika kikavu najifanya nimelala, nanyosha mtoni. Nasema imekwi. Lakini sijafanya hivyo kwa sababu najua Mungu anawakubali hao, bado anawahitaji. Bado wanahitaji wamjue Mungu. Bwana asifiwe sana. Bado wanahitaji wamuone Mungu. Kwa hiyo Mungu anatukubali kama tulivyo. Hata nikakuta jamaa mmoja anasema yani huyu mlikuta nani mama mmoja anasema yani huyu mwanaume simkubali hata. Yani sitaki hata kumuona. Na mimi nikamuuliza yule mtu, kwani huyu mama anakaa huko kwa huyu mwanaume au anakaa kwake? Akasema anakaa kwake. Anakulaje chakula analetaga mwanaume anakula. Sasa mbona hamkubali tena? Kwa hiyo chakula chake unakula ila yeye haumkubali. Bwana asifiwe sana. Mbona unapokeaga chakula kileta kama umkubali? Ukipokea maana yake umemkubali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata kama ni wewe ni binti, kijana nikwambia njoo chukua nini, kuna soda moja hapa, ukishapokea vile vitu maana yake umemkubali. Si hata Yakobo alimkosea nani? Alimkosea ndugu yake. Alafu akatuma kundi la kwanza, likapokelewa, akajua jamaa ashanikubali. Akatuma la pili ajaribishe kama atakubali tena, akaona amepokea, akajua kwamba amenikubali. Moja ya ishara kwamba mtu anakukubali, kile atakachokupa utakipokea. Bwana asifiwe sana. Ukipokea maana yake umekubali. Sasa ukipokea tu utapokea, alafu siku ukiambiwa urudishe utarudisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema kuna watu ambao ni wadhaifu kwenye mambo ya imani. Sasa kama tumemwona mtu kwamba kwenye swala la imani, kama wewe una imani kuliko sisi, ni sawa, hakuna tatizo. Lakini sisi ambao tuna imani dhaifu, utukaribishe, utusaidie ili tuweze kuwa pia wenye nguvu kama wewe. Bwana asifiwe sana. Useme huyu hatutakaa naye kwa sababu kwanza ni hajasimama. Hajasimama huyu. Sasa wewe uliyesimama, Biblia inasema angalia usifanyeje? Bora huyu ambaye ni dhaifu hajasimama huyu. Maana aliyesimama hatari yake ipo kwenye kuanguka, karibu ataanguka huyu. Bwana asifiwe sana. Lakini namuombea asianguke. Sema amina. Kwa hiyo Mungu anatukubali. Asichokubali Mungu ni dhambi tu. Yaani Mungu akubali dhambi ya mtu. Ukifanya dhambi, ukiishi kwenye dhambi, Mungu anageuka. Ila ukitubu, Mungu anakuja tena. Kwa sababu Mungu anakukubali wewe, anakutaka wewe, anakuhitaji. Bwana asifiwe sana. Unajua mpaka leo lile neno ambalo limeandikwa mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, liko pale kwenye kitabu mpaka leo. Kwani limeondoka jamani? Maana yake ni kwamba bado hawajatosha. Na mpaka Yesu atakaporudi, mavuno bado yatakuwa ni mengi na watendakazi ni wachache. Kwa hiyo ambaye anapatikana kuwa mtendakazi, ambaye amejitoa kufanya kazi ya Bwana, huyo ni mtu wa maana. Na Mungu anamkubali kama jinsi alivyo. Bwana asifiwe. Ngoja tusogee mbele kidogo.
Haleluya. Bado unanipenda? Nataka tuangalie mifano mitatu ya watu ambao Mungu aliwakubali, mambo waliofanya na jinsi ambavyo utaona Mungu alivyofanya. Ni ajabu sana. Hata mimi nilikuwa nasoma nikashangaa kwamba Mungu kwa kweli unaweza usimchukulia Mungu kama kwa mfumo fulani utabaki mahali fulani, lakini Mungu anafanya namna ajabu sana. Mwanzo sura 4 mstari wa 9 mpaka ule wa 15. Nataka uangalie habari ya mtu huyu alafu tuone kitu fulani pale ambacho Mungu alikifanya. Mwanzo sura 4 mstari wa 9 na ule wa 15. 9 mpaka 15.
Mwanzo 4 mstari wa 9 hadi 15. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama kuna kitu ambacho utakuwa umekiona, lakini nataka nikuonyeshe kitu fulani hapa. Kaini akamuua ndugu yake. Na sababu unaijua ni wivu tu, kwamba sadaka hiyo imekubaliwa, ya imekataliwa, ibada hiyo imekubaliwa, ya imekataliwa. Lakini baada ya kumuua ndugu yake, Mungu anamwambia umefanya nini Kaini? Na anamwambia, he, kwani mimi ndio mwenye kwa mlinzi wa ndugu yangu? Mimi sio bodyguard wake. Kwa hiyo usiniulize habari kama hizo. Yaani ndo anamwambia Mungu hivyo. Unajua kuna watu ambao wanapendaga kumjibu Mungu dry, eh? Bwana asifiwe sana. Yaani haogopi hata kama ni Mungu. Haogopi hata kama Mungu anaweza akamuua tu sekunde moja. Mtu ambaye ameshikilia pumzi yake, pumzi yako ambayo aliyeshikilia ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini haujui kama anaweza kukuzimisha ndani ya dakika 5. Ila anamjibu Mungu majibu ambayo sidhani kama hata Mungu alifikiri kwamba anaweza katoka kwenye kinywa cha Kaini. Na anaambia umefanya nini? Sasa baada ya lile ambalo fanya la kumuua ndugu yake, Mungu anamwambia, anamtajia ile laana ambaye amempa. Alafu Kaini anamwambia Mungu wangu, yani hii adhabu ulionipa haichukuliki. Yani maana yake huu mzigo ni mkubwa. Umenipa adhabu kubwa sana Mungu. Pamoja na kwamba nimefanya kosa, umenipa adhabu kubwa sana. Sasa kila atakayeniona ataniua. Kwani ukishauliwa na mtu mmoja, huyo mwingine atakaye kuwa ni yupi? Si utakuwa umeshakufa, wao wengine watakao kupata wapi? Bwana asifiwe sana. Ila alisema Kaini anakufa alafu anafufuka, yani maana alisema kila atakayeniona ataniua. Mungu akaona hii adhabu niliyompa jamaa kumbe ni kubwa hisi. Na unaona, ujue Mungu anamkubali mtu. Unajua wakati ule ule Mungu akamkubali Kaini. We, kaso haujaelewa. Ngoja niangalie tena. Twende pale chini kidogo. Yaani Mungu akamkubali Kaini wakati huo huo. Twende. Anasema hivi: adhabu imenikulia kubwa haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7.
Maana yake Kaini Mungu ameshamkubali tena. Sema amina. Jamani, si nimesoma hapo? Jamani, nimesoma hapo eh? Maana yake Mungu amemkubali tena Kaini. Sasa sio kumkubali tu, akamwekea na ulinzi pamoja na kwamba amemuua ndugu yake. Mwambie jirani yako umeiona hiyo? Mwambie hiyo umeiona? Akamwekea na ulinzi. Akasema namwekea huyu Kaini alama ili kwamba mtu yeyote ambaye atamgusa, yaani wakati ukimgusa Kaini umekwisha. Yaani wewe na Mungu ni maadui wakubwa sana. Na wakati yeye amemuua ndugu yake dakika chache. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka ujifunze nini? Mungu sio kwamba alikubali kosa alilofanya Kaini. Mungu bado anamhitaji Kaini. Kaini yeye ni yeye, Mungu amemuumba kwa sura na mfano wake. Anajua kilichosababisha Kaini akafanya alichofanya ni kwa sababu tu ya wivu wa sadaka, wa ibada. Mwambie jirani yako ukifanya vyema si utapata kibali. Kwani nani alimwambia Kaini akatoe mazagazaga? Si yeye mwenyewe aliamua. Akaenda kukusanya mahindi mabovu mabovu ndo akampelekea Mungu. Lakini ndugu yake akasema nitamtolea Mungu kitu kilicho bora. Mwambie jirani yako unamtoleaga Mungu zagazaga au kitu kilicho bora? Unajua zagazaga? Yaani zagazaga ni vile vitu ambavyo havina maana. Yaani ni vitu vya ziada. Nilikuwa naambia mtu mmoja jana kwamba tajiri akitoa 10,000 kwenye sadaka, wewe ukiona ametoa 10,000 unasema si Mungu ametoa hela nyingi. Yaani tajiri hajajigusa. Kwenye milioni ametoa 10,000. Haitajigusa hii jamani? Haijigusi. Akitoa laki imesheki. Hiyo milioni tayari imecheza. Kwa hiyo sio unaona, ndio maana hata kwani Yesu alivyokuwa, watu walivyokuwa wanatoa na Yesu amesimama kwenye sanduku la agano, watu walikuwa wanaangusha mahela mazito pale na Yesu wala hashtuki wala hajigusi. Alafu mama mmoja ameangusha shilingi, akasema huyu ametoa kuliko wote, maana ametoa iliyo riziki yake. Sasa tajiri huwa hatoi riziki yake, anatoa zagazaga iliyozidi. Kwa hiyo Mungu anatukubali ndugu yangu. Yaani wewe kama unatukataa, sisi Mungu anatukubali. Hata watu waseme nini, wewe elewa neno moja tu kwamba Mungu anakukubali. Yaani kama Mungu alimkubali Kaini na kitu alichofanya, aseme Mungu anatukubali. Wewe kwani umeshaua hata? Wewe hata kuua mtu hujaua. Bwana asifiwe sana. Hata kuua mtu labda umemuua kwa kumchukia. Sawa. Kwa hiyo Mungu akamkubali Kaini. Biblia inasema akamwekea alama. Akasema mtu atamwonaye asije akampiga. Yaani amemwekea ulinzi. Bwana asifiwe sana. Tuangalie mfano mwingine. Samueli wa pili sura ile ya 24. 24 mstari wa 10.
Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 10. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya, lakini sasa ee Bwana nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa.
Endelea mtumishi wa Bwana.
Mstari wa 11. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu, katika hayo uchague moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye Aliyenituma. Mstari wa 14. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa mwanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akagairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja na kupulia cha Arauna Myebusi. Daudi alipomwona malaika aliyewapiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama, mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu.
Asante sana mtumishi wa Bwana.
Amen.
Nataka uangalie tena mfano mwingine hapa wa Daudi. Daudi kwanza, wewe unaifahamu vizuri historia ya Daudi, jinsi ambavyo Daudi Mungu alimtoa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka mchunga kondoo mpaka kuwa mfalme. Bwana asifiwe. Ni safari ndefu, sio safari rahisi sana. Lakini Daudi amesahau mambo yote ambayo Mungu ameyafanya, na akaingia mahali ambapo nafsi yake imeinuka, anataka kujua watu wanaowaongoza kwenye ufalme wake ni wangapi. Sasa kwa sababu Mungu anaangalia nia ya moyo, Biblia inasema kwamba baada ya kuwahesabu watu, Mungu akamtuma nabii huyo Gadi. Na alipoenda akamweleza hayo ambayo alimweleza. Lakini nataka uelewe kitu kimoja. Pamoja na jambo hilo ambalo Daudi alifanya, na Mungu bado anamkubali Daudi. Bado Mungu akaendelea kumkubali Daudi. Bwana asifiwe sana. Lakini ni kitu gani? Kwa sababu Mungu anaangalia kwa namna ya tofauti kabisa na sisi tunavyoangalia. Nimekwambia pale kwamba mimi ningekuwa nalipa kisasi, wale ndugu zangu nilikuwa na nafasi nzuri ya kuwalipa, lakini Bwana amesema nisilipe kisasi, na mimi nafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Sinaanza kumwomba hata Bwana anitumie malaika wake, gari likiwa linaingia mtoni, mimi natokea dirishani. Kwa hiyo, lakini sio Mungu hayuko hivyo. Yaani Mungu ni Mungu ambaye anamkubali mtu kama jinsi alivyo. Na mimi nataka nikwambie jambo moja kwamba katika watu ambao tuko hapa, hakuna mtu anajua kesho ya huyu ndugu. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu anajua kesho yake. Maisha yake yanaweza kubadilika saa yoyote, dakika yoyote, maisha yake yanaweza kubadilika. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi hapa tumekaa hapa, kuna mtu anaweza kuitwa hapa na rais sasa hivi, alafu akapewa kitengo, kesho ana mabodyguard. Alafu utashangaa. Hamna mtu anajua. Sasa kama wewe haumkubali na Mungu anamkubali, amempa kitengo, umkute sasa kitengo chake. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja aligombana na mtu njiani, alafu akiwa anatafuta kazi, kwa sababu amemaliza chuo anataka kazi, eneo ambalo anaenda kuomba kazi, yule mtu ambaye aligombana naye ambaye hamkubali kabisa ndio ambaye anafanya hilo zoezi la kufanya interview. Niambie jirani yako atamwandikia marks gani? Wewe si umkubali? Sasa umemkuta kitengo. Bwana asifiwe sana. Si umkubali? Umemkuta kitengo. Kuna watu wanasemaga hamna shida, hamna neno, utanikuta kitengo changu. Na wewe unafikiri kuna siku utamkuta kitengo. Na siku kimkuta kwenye kitengo chake akikumbuka, imekula upande wa dereva. Amesema imekula upande wa dereva. Kula upande wa dereva maana yake dereva amejitahidi kuokoa ajali, imeshindikana, imebidi aipeleke.
Ndio maana kula upande wa dereva. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wewe hamna mtu anajua huyu mtu kesho atakuwa nani. Sasa kama Yusufu anaenda mbele ya mfalme, anatafsiri ndoto tu, alafu anapewa cheo kikubwa namna ile, nani alikuwa anajua? Hamna mtu alikuwa anajua kama itakuwa hivyo kirahisi. Kwa hiyo wewe usimwangalie mtu kwa jinsi ya nje. Kila mtu ambaye Mungu amemwita mahali ana kitu cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani huyo mtu wewe muangalie unavyomwona, kuna kitu anacho cha Mungu anacho. Anatembea nacho. Anacho. Mwambie kuna kitu cha Mungu nacho. Usije ukamwona kwamba yuko kama debe lisilokuwa na unga, ana kitu cha Mungu huyo. Bwana asifiwe sana. Ana kitu cha Mungu. Kwa hiyo mheshimu. Bwana asifiwe sana. Alafu mpende. Kwa hiyo Daudi kwa zoezi hili la kuwahesabu watu likamletea matatizo makubwa. Biblia inasema watu 70,000 wakafa kwa tauni. Na kwa sababu Daudi alijua kwamba Mungu huwa anawakubali watu, akamwambia yule nabii, ni bora niangukie kwenye mikono ya Bwana, kwa sababu najua Mungu kuna wakati hata kama nitapigwa pigwa, lakini kuna wakati atanikubali tu. Lakini akaona nikiangukia kwenye mikono ya wanadamu, hawa sije kama wataniacha jamani. Bwana asifiwe sana. Hawa hawataniacha. Ni bora niangukie kwenye mikono ya Mungu, kwa sababu Daudi alijua kwamba Mungu huwa anamkubali mtu. Alikuwa anajua hilo moyoni. Na ni Mungu mwenyewe, si ni Mungu mwenyewe alisemaga, mtumishi wangu Daudi, mtu anayeupendeza moyo wangu. Yaani Daudi pamoja na kufanya makosa alikuwa anajua kwamba kuna wakati huwaga nampendezaga Mungu moyo wake, hata kuna saa atanikubali. Acha niangukie hapa kwenye mikono ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akasema chagua. Na akachagua. Na Mungu, angalia, hata ngoja tusome hilo andiko. Ngoja tusome kitu kipengele. Anasema hivi. Sasa sio uone hapo kwamba jinsi ambavyo Mungu anakubali watu, sio kwamba kuna kitu ambacho Daudi alifanya, lakini Mungu ndo alifanya hiyo kitu, aliamuru. Baada ule mstari wa 20, ule mstari wa 15. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa. Nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Lakini huyo malaika aliponyoosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akagairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Unaona hii habari unavyoisoma, Daudi hajasema kitu chochote. Yeye Daudi alichofanya, ameangukia tu kwenye mikono ya Mungu. Lakini kipigo kinaendelea. Ambie jirani yako, kipigo kinaendelea. Kipigo kikiwa kinaendelea, Bwana mwenyewe akasema, akaambia yule malaika, basi inatosha. Hayo madhara ulioleta yanatosha. Hiyo adhabu aliyompa mwanangu inatosha. Unafikiri kwamba ingekuwa ni kwa mwanadamu angesema inatosha? Angesema muongezee. Ndio maana kile kiti cha Mungu anastahili Mungu tu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Yaani kiti cha Mungu anastahili Mungu tu mwenyewe akae pale atuhukumu. Maana siku ambayo yani kile kiti kama ungeweza kukalia hapo, Mungu akupe sekunde moja ukae pale uwahukumu maadui zako, hakuna adui ambaye angestawi. Wala dakika 10 zisingeisha, wote ungekuwa umeshawanyima oksijeni. Unajua sisi wanadamu ni wajanja sana tukiwa tunavuta hewa. Sasa oksijeni ikikata, wenyewe ndio mlimani, wewe wale wanaopanda mlimani wanajua. Si unaona helikopta linapita hapa, sio kwamba linapita urembo, watu oksijeni imekosekana huko. Wanatakiwa waje tafute huko mjini. Bwana asifiwe sana. Jamani, hiyo helikopta inapita huko sio urembo. Imetoka kuchukua watu huko, oksijeni hamna. Mwenye oksijeni yake ameichukua. Na hela umelipa za kupanda mlima.
Kwa hiyo ungepewa hiyo nafasi, maadui zako wangeona moto. Haleluya. Maadui zako wangeona moto, maana sasa si hauwakubali. Unataka yani ingekuwa wewe ungekuwa pale, ungekuwa kwenye ile zoezi la wale wa Misri waliozama baharini, ungesema haleluya. Yaani mlikuwa mnajidai sana, mko wapi sasa? Wote meisha baharini, kwisha. Kwa hiyo basi tu ndo hivyo. Twende mfano mwingine, Matendo 9. Matendo 9:1 mpaka 4. Matendo sura 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Matendo ya Mitume Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilikoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Mstari wa 5. Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu uliyeniudhi wewe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asante mtumishi. Unaona hii habari, mfano mwingine tunataka tuone hapa ni huyu Sauli ambaye tunamsoma sasa kwamba ni Paulo. Sauli alikuwa analitesa kanisa la Mungu. Na alipokuwa analitesa kanisa la Mungu, akafanya hivyo kwa muda. Na Biblia inasema kwamba alikuwa anaenda anachukua kibali, yani alikuwa hataki kufanya kitu yani kwa kubahatisha. Akija hapa anasema nina kibali, nimeingia. Akiingia kama hapa kanisani, anaingia anasema nimepewa kibali na mama, wote milango ifungwe, wote leo mtachezea rungu mpaka muone. Si mnajiita wa Kristo? Utasikia wengine hapa anaanza kusema jamani, mimi nilikuwa naingia tu kwenye maombi, kwa kweli sikuwepo kabisa kwenye miongoni mwa hao. Lakini alikuwa analitesa kanisa. Na alipokuwa analitesa kanisa, Biblia inasema kwamba akafanya hivyo wakati amepanga mpango kwenda kulitesa kanisa, Yesu akamtokea njiani akamwambia unaniuzi mimi. Sasa huyu Sauli hata alivyotangaza kwamba jamani, sasa nimekubali kumpa Yesu maisha, ukisoma Biblia wanasema hawakumwamini. Maana si wanajua huyu jamaa ndio yule alikuwa anawatesa watu, amebadilika badilikaje ghafla ghafla? Kuna mabadiliko kweli anaweza katokea kwa huyu muuaji huyu jamani? Bwana asifiwe sana. Yaani maana yangu ni moja tu, kwamba wale ambao unaona wanakutesa kule, ambao hawajamwamini Mungu, usije ukashangaa kesho umemwona ameingia kanisani. Unasema yani huyu mama ni mchawi ananiloga, yani huyu mama anapambana na, lakini kesho unamwona ameingia pale. Sasa utaondoka. Bwana asifiwe sana. Na yani ni kwamba yani unajiuliza moyoni kwamba hivi jamani, kilichombadilisha huyu mtu ghafla ghafla hivyo ni nini? Mwambie jirani yako kuna nguvu ibadilishayo. Mwambie kuna nguvu inayobadilisha watu. Kwa hiyo Mungu anaweza kubadilisha. Yaani Mungu pamoja na mambo yote ambayo Sauli aliyafanya, Mungu bado alimkubali na akamfanya kuwa mtumishi mkubwa, na ndio mtu ambaye ameandika nyaraka nyingi kuliko wengine wote. Sasa kweli ingekuwa ni wewe, hata nafasi ya kuandika nyaraka usingempa. Jamani, si kweli? Ungesema huyu hafai, ana mikono yake na damu. Amemwaga damu za watu nyingi, tena ameua watakatifu. Ameua watu ambao wanamcha Mungu. Huyu hata jina lake lisiandikwe kwenye kitabu kile cha uzima. Jina limeandikwa na nyaraka anaandika na Mungu anamkubali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe usije nani, Yaani jamani, mambo ya mbinguni mimi hata mwenyewe siyaelewi. Mimi mwenyewe binafsi siyaelewi. Kuna watu kule wananiambiaga, haya wewe jifanye fanye tu na wewe sio ni wanajifanya ni mlokole, tutakutana mbinguni. Mimi maneno nayaamini sana kwa asilimia fulani. Bwana asifiwe sana. Yaani ukimkuta yani yuko na nani anayumba anasema tutakutana mbinguni. Yaani ukiangalia kwa akili ya kibinadamu unaona hivi mbinguni tutakutanaje namna hii jamani? Sasa anaweza kutubu wakati wowote tukakutana mbinguni kweli? Bwana asifiwe sana. Anaweza kumwamini, yani kwa hiyo amini tu kwamba maadamu yuko duniani mnaweza mkakutana mbinguni. Akifa mimi najua hiyo ngoma imeisha. Lakini akiwa anatembea haijalishi kwamba anafanya nini, lakini inatakiwa nijue kwamba Mungu anamkubali huyo mtu. Hata akiwa ni mlevi, unajua wale watu wa dini wanasemaje? Yaani jamani, yaani hakuna dhambi ambayo inaonekana ni kubwa kama dhambi ya uuaji. Yaani ukiua, wale ndugu zangu wale wanaamini kabisa hauwezi enda mbinguni. Kuna dhambi utasamehewa lakini sio kuua. Jamani, kwa Mungu ndio iko hivyo. Daudi mwenyewe ameua, Kaini ameua, na ulinzi akawekewa. Yaani mtu anaua mtu jamani, na ulinzi anawekewa. Kumwekea Kaini alama maana yake ni kumwekea ulinzi kwamba mtu asimguse huyu jamaa. Lakini Mungu, huyu mtu ameua mtu, amemuua, amemwaga damu isiyo na hatia, sawa. Mimi ni Mungu wa rehema, mtu asimguse Kaini. Mguse Kaini uone. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maadamu wote wanatembea, lolote linaweza kutokea kwa Mungu wetu. Kwa hiyo usije ukamdharau mtu. Jifunze kuwakubali watu. Ambie jirani yako, mshike mkono, mwambie mimi nakukubali sana. Mwambie nakukubali. Usije ukashindwa hata na wale walivyo wanakula madawa kulevya. Unasikia mwanangu mimi nakukubali. Anakupa na mkono. Salamu yao ndio hiyo hapo. Hebu weka mkono hivi. Alafu mpe jirani yako hivi. Mwambie nakukubali. Yaani yuko ni mlevi, yani hajitambui. Yuko Tanzania lakini anahisi eti yuko Washington DC Marekani. Alafu anaambia mwenzake, mwanangu mimi nakukubali sana. Yaani unashindwa mpaka na mla madawa kulevya anakushinda. Wewe kubali watu bwana, acha utani. Bwana asifiwe sana. Yaani mla unga anakushinda. Ananusa unga namna hii, anamkubali mwenzake. Yaani pamoja na madawa anayokula na uchenga uchenga wote na nini. Na wakati mwingine hao jamaa wa madawa kule huwa wanapigana pigana nini ovyo ovyo, wana vurugu nyingi, lakini pamoja na vurugu zake zote anamwambia mwanangu mimi nakukubali. Mwambie jirani yako unaweza kunikubali. We, Biblia inasema hivi, hata wenye dhambi hupendana. Wenye dhambi wenyewe wanapendana. Hapo watakatifu nyewe mnaleta mambo ya utani huku. Wenye dhambi wanapendana na wanakubaliana. Yaani wewe sikiliza, uko duniani wewe unahitaji kuwa na kitu kinaitwa chanzo. Hebu sema chanzo. Na wanasema safari moja huanzisha nyingine. Ukienda unaanzisha. Mlevi yoyote akiingia baa, akinunua, akiwa na kama bia moja inauzwa 2000, akinunua moja anakunywa 20. Yaani wanapendana, yani yeye anamkubali mwenzake. Hata yule mmoja alisema, unajua kwa nini anakubali? Kwa sababu anataka mkifa mfe wote, asiende mwenye. Sasa kama wenye dhambi wenyewe wao wanachukuliana, anamkubali mwenzake kama alivyo. Wewe kwa nini usimkubali? Hapa sasa hivi hapa Mungu akishuka hapa akianza kufanya uchambuzi, madhaifu alionayo mtu, yani nilionaye mimi, ulionayo wewe, hapa tutaenea. Hapa tutaenea. Ambie jirani yako hapa tutaenea. Yaani tukianza kuchunguza tabia yako. Eti nasikia kuna huko Marekani wameanzisha eti nani? Wameanzisha mfumo mmoja. Nani? Unawekewa kitu inaitwa chip. Chip. Iko kama line ya simu eti na inaingia sijui kwenye mwili wako. Sasa hiyo line yani inasoma mambo yako yote.
Yaani maana yake hata kama jana uliiba mke wa mtu inasoma pale kwenye kompyuta. Sasa ukute ndo mke wako anaiangalia hiyo kompyuta tata, anaona mume wangu aliiba mume wa mtu, ndoa imevunjika. Kwa hiyo wewe mkubali tu ndugu yako. Bwana asifiwe sana. Mimi hiyo line mimi hata mimi sitaki. Wewe maisha. Nani huyo baba? He? Hiyo line ya hivyo, sitaweka. Line ambayo inasoma mambo yako. Sasa najaribu kujiuliza, ina maana kama itakuwa ni hivyo kwenye mtandao utaiona nini? Nimeshafikiri sana. Hiyo sio kitu ya nani. Bwana asifiwe sana. Yaani nampenda Mungu kwa sababu ametusitiri mambo mengi sana. Yaani Mungu ametufichia siri nyingi sana. Yaani kuna mambo ambayo Mungu akisema anasema ya mambo yetu. Kwa kweli hata hapa mna mtu yaani utaona kama mtu amekuvua nguo. Bwana asifiwe sana. Kila kitu chako kitakuwa wazi. Lakini angalia, Mungu anakukubali tu kama ulivyo tu. Mungu ananikubali kama nilivyo. Na Mungu anajua chenga nilizo nazo, ananikubali na hizi chenga hivi hivi. Bwana asifiwe sana. Ananikubali hivi hivi tu. Ila wewe kumkubali mwenzako unaona ni kazi kubwa na ni kitu kidogo tu. Kwani utapata shilingi ngapi ukimkubali? Kwani utapata hasara gani ukimkubali? Sana sana mimi naona kwamba utapata faida. Bwana asifiwe sana. Naona utapata faida ukimkubali. Kuna wakati anaweza akakutana na fursa moja mahali akakukumbuka. Bwana asifiwe. Maana hata baba alishasema hapa baskofu kwamba ukiwa kuna fursa umeiona mahali, mkumbuke kwanza ndugu yako hapa. Na mimi nimekwambia huwezi jua kesho nini kitatokea. Huwezi kujua kwamba huyu mtu kesho atakuwa nani. Tatizo ni kwamba unataka kuenda kama wale watu wana kitu inaitwa liturujia. Unataka kuenda na mfumo huo. Kwamba wale watu kule mjini wanasema umekariri maisha. Sasa maisha yafai kukaririwa, yanaweza kubadilika. Bwana asifiwe sana. Yanaweza kubadilika. Namfahamu ndugu mmoja ambaye alimsumbua mke wake sana, akamnyanyasa, akafanya anachojua kwa sababu alijua mwanamke kwamba hawezi kwenda bila yeye. Alisahau kwamba Mungu huyo mama anamkubali, yani Mungu mwenyewe anamkubali na anamwazia mema. Akamwacha. Akasema nione basi kama utaweza kwenda bila mimi. Mama yule akayumba yumba, akayumba yumba, akayumba yumba. Siku moja akakutana na jamaa mmoja. Huyo jamaa amefiwa na mke wake. Alafu ni mstaafu. Akaunti inasoma 100. Yaani milioni 100. Maana ikisoma 100 unaweza usielewe. Kwa hiyo yule mzee akampenda yule mama. Akamwambia mama, mimi sio alikutana sio hotelini sio wakawa wana nani? Akamwambia mimi na miradi yangu, natafuta mtu wa kusimamia miradi yangu ambaye nitakuwa naye nimalizie uzee wangu. Mama akaona hii ndio fursa hii. Naomba namba ya simu. Namba ya simu si unajua siku hizi namba ya simu imeturahisishia mambo kweli. Maana unaweza usimwambie mtu unampenda live, lakini kwenye simu ukamwambia mimi nakupenda. Jamani, si kweli siku ya jamani, ukweli tuseme tu. Bwana asifiwe sana. Unaweza usimwambie mtu moja kwa moja, ila kwenye simu si amuonani, unamtumia tu message tap, akiona kumbe hata hivi. Kwa hiyo wewe jamaa ni rafiki yangu bwana, yuko maeneo haya lakini sitaki kumtaja. Siku moja sasa yule mzee akamuoa yule mama, akamkabidhi miradi. Yule mzee ana miradi. Watoto wake ni wakubwa, si nasikia wako huko Ulaya wala huku Tanzania wapo. Mzee sasa alikuwa anatafuta mtu wa kumaliza naye uzee tu, ameshachoka, angalau mtu akianguka hata bafuni mtu akumuinua angalau. Kwa hiyo akapewa kwanza na gari kwanza. Kwanza akapelekwa drive in kwanza, akapewa gari. Siku moja yule jamaa akiwa anatembea maeneo fulani yanaitwa Boma Ng'ombe, akiwa anatembea barabara ya vumbi, akamuona mtu mmoja amefunga breki pap, alafu akasema kioo imeshuka cha, kuja kucheki namna hii ni mke wake. Akamwambia, baba nani, habari ya kwako? Habari ya watoto, unaendeleaje? Naendelea vizuri, nimefurahi kukuona.
Naomba nikusogeze kidogo. Akamwambia, mimi nimefika. Kumbe hajafika. Ameona aibu kuingia kwenye ile gari. Wewe ulisema hawezi kwenda bila wewe. Huyo hapo. Huyo hapo sasa. Kwa hiyo baadaye yule mama akaondoka. Kaona kama amekataa, mna shida. Kaondoka zake. Alafu yeye akawa ananiambia, huyu mama hamna kitu. Yaani mimi sijashindwa kununua gari. Gari shingapi bana? Ungewahi basi kununua wewe, ukikuta mpe lift. Lakini aliumia kwa sababu alishamwambia kwamba huwezi kwenda bila mimi. Lakini akasahau kwamba Mungu anamkubali huyo mtu pamoja anaona kwamba ana shida. Kwa hiyo haijalishi kwamba watu wanakuona una shida gani, lakini Mungu anakubali. Hawajalishi kwamba wanakuona kwamba ukoje, kuna mahali utatokea. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali utatokea. Kuna mahali utatokea hata wenyewe watasema, "Hey, huyu ametokea wapi jamani?" Mwambie jirani yako kuna mahali nitatokea. Kuna mahali utatokea. Maana Biblia inasema Mungu anamuinua mtu kutoka mavumbini. Alafu sio kwamba anamuinua tu. Anamuinua huyo mtu, alafu akimuinua anampeleka, anamketisha na wakuu. Alafu baadaye nikawa natafakari, hivi kwa nini Mungu akuniweka? Kwa nini Mungu aende kuniketisha na wakuu? Kwa nini akuniketisha na hao watu wa kawaida kawaida wa saizi ya kati? Yaani maana yake anataka akikuketisha na wakuu watu wote wajue kwamba aliyekuinua ni Mungu. Kila mtu anajua Yusufu alipewa ile nafasi na Mungu. Sio ile kawaida. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, je, unaweza kunikubali? Ha, unaogopa kumwangalia usoni? Mwangalie, mwambie unaweza kunikubali? Amesemaje? Anaweza eh? Sawa. Ngoja tuende mbele. Naona muda unakimbia. Ngoja nimalizie vipengele hapa. Bwana asifiwe sana. Naomba tuangalie mambo muhimu ya kuzingatia. Mambo muhimu ya kuzingatia. Mambo muhimu ya kuzingatia. Jambo la kwanza, tambua kuwa Mungu anakukubali ulivyo. Hilo ndio jambo ambalo ni muhimu sana kuliko yote. Tambua kuwa Mungu anakukubali kama ulivyo. Usiogope rangi, usiogope chochote. Elewa tu kwenye ufahamu wako ulivyo wewe, Mungu anakukubali. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe elewa hivyo. Tembea ukiwa unajua hilo kwamba Mungu anakukubali kama ulivyo. Nimekwambia ndugu yangu, walevi wenyewe, wanaokula madawa kulevya wenyewe, kila mmoja anamkubali mwenzake. Sasa mwanangu mimi nakukubali. Kwa hiyo tambua kwamba Mungu anakubali. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu la kuzingatia kwenye samani, hebu tuangalie andiko hili Yohana 15 kwenye kipengele hicho cha tambua kuwa Mungu anakubali ulivyo. Hebu fungua Yohana 15 hapo mstari ule wa 3 na wa 4. Yohana sura 15 mstari wa 3 na wa 4. Kuna kitu ambacho ni muhimu hapa ukiona.
Yohana 15 mstari wa 3 na 4. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Bwana. Nataka wewe kwenye pointi hii, nataka wewe uelewe hilo kulingana na neno hili hapa. Kwamba tuelewe kwamba ukitambua hilo kwamba Mungu anakubali kama ulivyo, mambo ulionayo kitakachotusaidia ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Yesu anawaambia wanafunzi, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu lile neno nililowaambia. Kwa hiyo achana na mambo mengine, achana na vitu unavyokabiliana navyo. Ni kweli labda pengine kuna madhaifu mengi unayo, lakini kitakacho kufanya uwe safi ni neno la Mungu. Kwa hiyo wewe tambua tu kwamba Mungu anakukubali. Bwana asifiwe sana. Hilo ndio jambo la muhimu. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuna kipengele hicho sikia kana. Lakini jambo la pili, achana na sauti zinazosema na wewe kuwa wewe sio kitu chochote. Kuna sauti huwa zinasemaga na watu. Kama kuna sauti ndogo za ndani ambayo Roho Mtakatifu anasema nasi, shetani pia anatumia eneo hilo. Hilo eneo la kusema kwa sauti ndogo ya ndani.
Shetani pia analitumia. Sasa lazima ujue kufanya uchambuzi kwamba hii ni sauti ya Mungu au ni sauti ya Ibilisi. Lakini ni rahisi tu kujua sauti yoyote ambayo inakutoa nje na neno la Mungu, hiyo sio sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sauti yoyote ambayo inakutaka ufanye vibaya, hiyo sio sauti ya Mungu. Kwa hiyo achana na sauti inayokuambia wewe sio kitu cha maana. Achana na sauti inayokuambia kwamba fulani na fulani huyo hawatakuelewa. Acha wasinielewe, lakini Mungu ananielewa. Wakinielewa itakuwa nini kwa mfano? Kwa hiyo achana na hiyo, yaani wewe rudi pale kwenye kipengele namba 1. Elewa tu kama Mungu anakukubali. Bwana asifiwe sana. Lakini namba 3, tafuta kumjua Mungu zaidi. Ukishajua kwamba Mungu anakukubali, wewe tafuta kumjua Mungu. Mjue sana Mungu, ndivyo mema yatakavyokujia. Tafuta kumjua Mungu. Pendelea kusoma vitabu. Pendelea kujifunza. Nimefurahi sana mtumishi wa Mungu hapa ameongea jambo moja kubwa sana. Unaweza usielewe sana, lakini ni jambo kubwa kubwa, na mimi naelewa kwa muda ambao nimekuwa hapa kanisani, nimejifunza mambo mengi sana. Nimeelewa hakuna mtu ambaye amepita. Kuna watu ambao wamepita hapo walikuwa ni mashemasi, ni wazee wa kanisa, sasa hivi ni wachungaji huko kwenye mikoa yao walikoenda. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana huyu alivyoenda, usije ukashangaa kesho kesho kutwa ukasikia sasa hivi ni mchungaji amefungua kanisa. Usishangae. Kuna ambao hawajaamini. Nimesema usishangae ukisikia amefungua kanisa ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Usishangae sana. Kwani kwa sababu si umekaa, ukikaa hapo unaweza usielewe sana. Wanasema Waswahili, ukiwa nje ya ngoma huwezi kuelewa uzuri wa ngoma mpaka uingie ndani ucheze. Wanasema utamu wa ngoma ufanyeje? Hata yule mtumishi wa Mungu alivyokuwa anasema Elia kwamba mimi naondoka, mimi nasema mimi naangalia tu ile ngoma pale jamani. Hii ngoma jamani tunataka kuicheza hii. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu pale Shadraki. Najua yeye ni mtu wa Mungu mzuri, atatufanyia jambo moja la maana. Bwana asifiwe sana. Unapata yaani uko hapa kanisani lakini kuna mtu anawaza jinsi gani ibada yako itakaa sawa. Si umeona kwamba ni kitu cha tofauti kabisa? Leo nilikuwa naongea naye hapa Shadraki ananiambia, yani namwambia vipi habari ya, ananiambia habari ya kazi, ananiambia unavyoniona hapa nimetoka Dodoma. Kwa hiyo nimeendesha gari usiku kucha. Lakini anaendesha gari usiku kucha kwa sababu anasema nataka nikawahi ibada. Hivi mtu ambaye anatoka Dodoma anakimbilia eti hapa Uhuru Bethel aje kuwahi ibada, alafu mtu aliyoko Kisomboko na ukasema Kariwa amelala fofofo fofo, anasema yani kuna mvua jamani. Mtu ametoka Dodoma amekuja ibada, wewe uko hapa Kisomboko unasema eti kuna mvua. Hivi kweli huyu mtu kweli Mungu ataacha kumkubali jamani? Mungu ataacha kumkubali huyo? Wiki iliyopita ile wiki ya wanawake nilienda nani? Nilienda Morogoro. Alafu tuliondoka Ijumaa, Jumamosi tuko Morogoro. Tumefanya jambo letu kule. Wajamaa alikuwa anaoa, anachumbia kule. Tulienda kulipa mahari na vitu vingine. Alafu tukarudi. Kule kwenye gari wanasemaje? Hao watu wameokoka. Wakasema tunataka kuwahi ibada Moshi. Bwana asifiwe sana. Nilijifunza jambo. Mtu yuko Morogoro anataka kuwahi ibada. Na mimi nikasema na mimi nataka kuwahi ibada Moshi. Maana kwenye msafara wa Mamba Kenge nao wamo. Nikasema asiye dereva, naomba nataka kuwahi ibada Moshi. Yaani yule jamaa alikuwa kama wale jamaa kama wamenishtua hivi. Unajua kuna magari mengine ni ya starter, mengine ya kushtua. Yaani ukitaka kulishtua hilo gari usije ukafanya mchezo ukaliegeza mahali penye level. Ukitaka kukaa vizuri unalegeza mahali penye kilima ili baadaye ukija unalishtua linaondoka. Ila magari ya kushtua tunayakataa kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo na mimi nikasema nataka kuwahi ibada. Na mimi nikawahi. Saa 9 niko hapo Moshi. Saa 9 usiku. Jumapili mimi nimekuja ibada na mimi. Nimeshukuru Mungu sana, lakini kwa kweli nilikuwa najaribu kutafakari sana. Kama mtu yuko anatoka Dodoma, anataka kwa ibada hapa kabisa. Alafu na wewe uko hapa Uru. Umekuja kanisani saa 5. Bwana aturehemu. Mwambie jirani yako Bwana akurehemu. Mungu ni wa rehema kwa kweli, anakupenda. Wewe ni mtu wa maana, hamna shida. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namaliza. Tafuta kumjua Mungu zaidi. Ndio kipengele changu nilichokuwa nakikazia. Lakini jambo la pili, tafuta pia kumwabudu Mungu zaidi. Yohana sura 4 mstari wa 24. Tusomee hapo mtumishi wa Mungu, mstari wa 24 peke yake. Tafuta kumwabudu Mungu zaidi. Kipengele hiki. Tafuta Yohana 4:24.
Yohana 4:24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen.
Bwana asifiwe. Mungu ni roho. Tafuta kumwabudu Mungu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatukubali. Wewe ukishajua kama Mungu anakubali, fanya mambo. Mwambie jirani yako fanya mambo. Lakini jambo lingine, usihofie mazingira yaliyokuzunguka. Nimeandika usihofie. Usiwe na hofu. Yaani hapo ulipo, mazingira ulionayo. Unajua kuna wakati tunatofautiana. Bwana asifiwe sana. Kwenye vitu, kwenye maisha, kwenye kila kitu tunatofautiana. Lakini tofauti hiyo sio kitu. Mungu anatukubali na jinsi tulivyo kabisa. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine, yani wengine wamesoma, wengine hawajasoma, wengine wana magari, wengine hawana magari, wengine wote Mungu anawakubali kama jinsi walivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usihofie mazingira. Kwamba hivi kweli mazingira haya nilionayo kweli jinsi ninavyokaa hapa. Wengine wanakaa kwenye mazingira magumu sana. Unakaa katikati ya watu ambao hawana Mungu na wanapambana na wewe kuhakikisha kwamba wanakurudisha nyuma. Mazingira hayo ulionayo Mungu anakukubali. Hapo hapo ambapo ulipo. Iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye nini, na watu wanapambana na wewe kweli kuhakikisha kwamba hata hiyo kazi unaiacha ili kwamba tu akuondoe hapo. Hapo pia Mungu anakukubali na Mungu amekuweka hapo kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hiyo elewa tu kwamba Mungu ananikubali hivi hivi nilivyo. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Lakini jambo lingine, jambo la mwisho, endelea kuimarisha mahusiano yako na Mungu kwa kuomba na kusoma neno la Mungu. Ukishajua kwamba Mungu anakukubali, basi endelea kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wetu na Mungu unaimarishwa kwa kuomba na kusoma neno. Bwana asifiwe sana. Na vile vipengele vingine ambavyo tulivyopitia, kumwabudu Mungu, kumtafuta Mungu, ndio utakuwa unaomba, unafanya nini. Kwa hiyo mahusiano ni kitu kimoja kikubwa. Hilo ni somo kabisa la kipekee. Mimi nagusa tu kipengele. Unaona ndugu yangu amesema pale kwamba kwa muda wa miezi 7 nimekaa hapa, nimejisikia vizuri. Lakini kilichosababisha haya mambo ni mahusiano. Mahusiano ambayo tumekuwa naye, tunampenda. Hata kwamba anatuaga sisi tunaumia kwa kweli. Bwana asifiwe sana. Tungetamani kama tungeendelea kumuona. Tungetamani kama tungeendelea kumwabudu Mungu pamoja. Lakini kwa sababu ya mambo ya maisha imekuwa hivi. Lakini endelea kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Nilikuwa nawaambia kwenye kikundi juzi kwamba kati ya kitu ambacho shetani anakifanya akitaka kuua mtu, aanze kumuua pap, anaanza kumfunga kwanza mdomo ili asiweze kumwomba Mungu.
Hata wale watu ambao huwa wanateka watu, cha kwanza kikuteka. Sasa hivi ndio wameanza kutumia tu madawa sio nini. Zamani walikuwa wanakufunga kitambaa cheusi, wanakuziba kwanza mdomo ili usije ukapiga kelele ukapata msaada. Kwa hiyo shetani anachofanya ni kukuziba mdomo wako usiombe Mungu, maana utasema kwa Mungu utapata msaada. Kwa hiyo imarisha mahusiano yako na Mungu. Unaachaje kwa mfano kumwomba Mungu? Unaachaje kusoma neno la Mungu? Unaona ukimwambia mtu njoo kanisani, unawekewa tu, baba yetu ametuwekea taratibu nzuri. Jumatano unakuja unajifunza, unakuja mkesha, unafanya nini? Yale mambo yamewekwa ili kuimarisha mahusiano yetu sisi na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni mahusiano tunaimarisha pale, ndugu yangu. Pale kuna mtu anakuja kujionyesha. Tunakuja kuimarisha mahusiano yetu na Mungu kwa sababu tunampenda Mungu, tunataka kuomba, kumwambia Mungu yale ambayo tunataka kumwambia. Tunataka kusikia kwamba Mungu anasema nini leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumekuja. Na kama tuna mambo ya kuuliza, tunauliza na ule kiongozi mtumishi wake kwamba tuna 1 2 3. Kwa hiyo imarisha mahusiano yako na Mungu. Hata nasikia tumefundishwa kwamba kwenye ndoa, shetani akitaka kuua ndoa, kitu cha kwanza anakata mawasiliano. Anakata mawasiliano. Na kule nyumbani kukiwa baba ana smartphone na mama ana smartphone, mawasiliano chapu yanakatika. Maana wanandoa wanaweza wakakaa kwenye chumba chao wote wakiwa wanatumia smartphone ndani ya masaa mawili, wana uwezo kukaa ndani ya masaa mawili mawasiliano na mambo yakawa sawa. Yaani wote wanatumia simu ta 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 ta. Hakuna mtu anaongea na mwenzake, kimya, ukitafikiri kama kuna ndani hamna mtu. Kumbe watu wapo lakini wanatumia smart. Bwana asifiwe sana. Wapo ndani. Mpaka wanauliza, jamani wenyewe mpo? Wanasema, "Hey, kuna mtu kumbe amekuja. Hebu sikiliza mama nani huko nje." Ila walikuwepo. Hamna mtu ana muda kusikiliza vitu. Watu wamehamia Facebook, wako WhatsApp, wako si wapi. Maana unajua yaani sasa hivi teknolojia imekuwa ya ajabu. Unaweza ukawa uko hapa ardhini, lakini ukawa pia hapo juu. Kimawazo na kimtazamo. Kwa sababu unatumia nini? Smart. Na mimi nakuombea Bwana akupe smart kwa jina la Yesu. Mimi mwenyewe siku hizi na smart. Wewe nilikuwa natumia kiswaswadu, nimechoka baba. Nimechoka ndugu yangu, mimi mwenyewe na smart. Ile smart yangu iko wapi jamani? Na smart. Ah, hii hapa. Simu yenyewe upige hata picha, simu gani hiyo? Oi. Nachoshana tu. Mwenyewe na smart. Siku hizi nikitaka kupiga simu siku hizi naongea hivi. Unasemaje? Wale mafundi wangu wanasema jamani, na smart. Smart kweli ni smart jamani. Smart ni nzuri. Bwana asifiwe. Na kuombea upate smart kwa jina la Bwana. Smart ni nzuri. Ndio maana inaitwa smart. Mambo yake ni smart, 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 smart. Naomba nimalize. Muda umekimbia, naomba nimalize. Nataka tukaombe na mtu mmoja ambaye amepitia mazingira fulani na anahisi kama Mungu hajamkubali. Nataka nikwambie kwamba hiyo sio sauti ya Mungu. Mungu anakukubali. Lakini kuna neema ya Mungu katika mchana wa leo. Kuna kibali Mungu ataachia hapa. Tutatoka hapa katika ibada hii, tukitoka hapa tukiwa na kibali cha Bwana. Na kila mahali utakapokuwa unapita, elewa neno hili kwamba Mungu anakukubali kama jinsi ulivyo. Achana na maneno ya watu wanasema nini, usifate hivyo vitu. Yaani wewe songa mbele. Sema tu kwamba najua Bwana Yesu ananikubali.
Yaani najua Mungu ananikubali, sijali kwamba watu wanasemaje, najua Mungu ananikubali. Nitasonga mbele, nitaendelea mbele, sintaacha Bwana Yesu, maana Mungu ananikubali. Hebu tusimame, tusimame. Nataka kama unataka maombi, unahitaji maombi au unapita kwenye changamoto yote, uje huku mbele. Mama yetu, mchungaji wetu, mama askofu yuko hapa, atakuwekea mkono. Atakuwekea mkono, utatoka hapa katika mchana wa leo. Natamani tu, namwomba tu akuwekee tu mkono. Haseme tu neno lolote tu juu yako. Akuombee tu, akuwekee tu mkono tu apite, akuwekee tu mkono apite kwa dakika chache kabisa. Na wale wazee wa kanisa nitaomba watakuwa nyuma ya watu wa Mungu. Njoo tu mbele, unahitaji kibali cha Bwana, unahitaji Mungu akupiganie, unahitaji kwamba tutoke hapa katika mchana wa leo kibali cha Bwana kikiwa juu yetu, na tutoke hapa tukiwa tunajua kwamba pamoja na yote ambayo unapitia, Mungu anakukubali kama jinsi ulivyo. Usikatishwe tamaa na kitu chochote, watu wasikuvunje moyo, ndugu zako wasikuvunje moyo, waliokuzunguka wasikuvunje moyo. Bwana Yesu anakukubali. Hebu njoo mbele mtu wa Mungu, njoo mbele. Njoo mbele tu wakati waimbaji wanatupa wimbo pale. Njoo mbele tu, iko neema ya Mungu katika siku ya leo, katika ibada hii iko neema ya Mungu. Nitamwomba tu mama yetu maskofu atapita tu, atakuwekea mkono wakati mimi nikiendelea kuomba kibali cha Bwana kiwe juu yako. Mama yetu, mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu maskofu atakuwekea tu mkono wa baraka, kibali cha Bwana kiwe juu yako, uende ukafanikiwe, ukastawi sawa sawa na neno la Mungu. Hebu niwakaribisha watumishi kwa ajili ya ombi mfupi wakati maombi yetu yanaendelea, na mimi nitakuwa nikiendelea kuomba kwa taratibu kama jinsi ambavyo hivyo. Karibu.
No inauisha roho
Tafakari tu neno hili kwamba ni Mungu, ni Mungu ambaye anatukubali.
inakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu
Ni
ninakusifu.
haleluya. Basi nyinyi ambao mmekuja hapa mbele, naweza kunyosha mkono juu namna hii, tuweze kusema neno haya. Baada ya maneno haya, mchungaji wetu atakuwekea mkono wa ushindi, mkono wa baraka, ukafanikiwe. Bwana akawe pamoja nawe kama alivyokuwa pamoja na Yusufu, akawe pamoja nawe kama jinsi ambavyo aliweza kumsaidia ndugu yetu Kaini pamoja na mambo aliyoyafanya, bado akamkubali. Bado Mungu anatukubali tena katika siku ya leo na majira haya. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nimesimama mbele zako katika madhabahu hii. Ee Bwana, ninakuomba ukanikubali sawa sawa na neno hili. Wakati mwingine nilijikataa, lakini leo najikubali kwa sababu wewe unanikubali katika jina la Yesu. Sijali sana maneno ya watu, bali ninalijali neno lako ya kwamba wewe Mungu unanikubali katika jina la Yesu. Hebu wakati unamshukuru Mungu, mama yetu mchungaji wetu atakuwa anakuwekea mkono na wazee wetu wa kanisa wakiwa nyuma kwa ajili ya kukuombea. Nami nitakuwa na kuombea mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao wamesimama katika madhabahu yako takatifu. Jehova, ninaomba ukahusike na moyo wa mtumishi wako. Ni kweli wamepita katika maeneo mbalimbali, kuna watu ambao wamewakataa na wao wakajiona kwamba hawakubaliki na kwako, lakini mchana wa leo nimelihubiri neno lako ya kwamba Mungu, wewe ni Mungu ambaye unatukubali kama jinsi ambavyo tulivyo, kama ulivyomkubali mtumishi wako Daudi, ukamkubali pia mtumishi wako Paulo, ndivyo ambavyo Bwana unaweza kutukubali tena katika mchana wa leo.
Asante kwa neema yako ambayo umeachilia, kwa kibali chako tena ambacho umekiachilia juu ya mtumishi wako e Bwana. Ninaamini kwamba katika siku ya leo anatoka mahali hapa akiwa ni mshindi, kibali chako kikiwa juu yake, kama jinsi ambavyo uliwakubali watumishi wako, utamkubali pia mtoto wako. Atakuwa salama siku zote za maisha yake, atakuwa salama popote pale alipo. Mazingira hayatamtisha, waliomzunguka hawatamtisha, wachawi na waganga hawatamtisha, maana wewe Bwana unamkubali katika jina la Yesu. Bwana, achilia kibali chako tena juu ya mtu huyu, achilia kibali chako, kibali chako kiwe juu yake, kibali chako kiwe juu yake, kibali chako kiwe juu yake, kibali chako ee Bwana kiwe juu yake, mahali popote pale anakopita, kibali chako kiwe tembe pamoja naye, awe salama, akastawi, akafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru maana hakika atakuwa na mchana wa baraka, mchana wa ushindi, mchana wa kukuona wewe, mchana wa kubarikiwa na wewe katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako, maana umetenda katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana maana utaachilia nguvu yako kwa watoto wako itakaowawezesha kustawi, wakastawi siku zote za maisha yao, wakastawi katika jina la Yesu, wakastawi wanapokuwa kazini, wakastawi wanapokuwa nyumbani, wakastawi wanapokuwa kanisani, wanapokuwa katika biashara, wanapokuwa katika kilimo, popote pale walipo, Bwana ukawape kustawi katika jina la Yesu Kristo. Kibali chako kiwe juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa mabaya yote ambayo adui amewakusudia, nakataa ile hofu iliyowakamata, nakataa ile hofu iliyowakamata, nakataa mateso, nakataa kuonewa, nakataa kila aina ya uharibifu ambao adui amewakusudia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu umewakumbuka watoto wako. Asante Bwana kwa sababu utatenda mema. Ninakushukuru kwa ajili yao. Asante kwa sababu utakwenda kuonekana. Ninakupa heshima na utukufu, maana Jehova umeachilia neema na kibali cha juu ya watu wako katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Ninakushukuru kwa ajili ya yote. Jina lako liinuliwe, ufalme wako ukaje tena juu ya watu wako, mema yakatokee kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Mema yakatokee kwenye kazi zao, mema yakatokee kwenye biashara zao katika siku ya leo. Kuanzia siku ya leo Bwana ukae pamoja nao, mkono kwenye nguvu ukawatunze, wakawe salama katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwaminifu, ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe unawakubali, wewe Bwana unawakubali katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Mfalme kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya yote, asante kwa ajili ya yale ambayo umetenda kwetu katika siku ya leo. Ninakushukuru Bwana maana utakwenda kusika katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako katika jina la Yesu. My Lord, my God. Asante. Hebu nyosha mkono uje namna hii tena. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya kibali chako ulichoachilia kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo nitatembea kwenye kibali chako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana, maana imekuwa katika jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.